Na Berkane ni mabingwa eh?
Mm.
Kwa hiyo nafasi ilibakia watu ni either Mamelodi na watu wengine, lakini nadhani Mamelodi alikuwa na msimu mzuri kwa sababu pia alikuwa kwenye Champions League, kwa hiyo kuwa na sifa ya ziada ya kuwepo pale juu kwa hiyo nadhani alipowashindia wengine pale.
Mm. Mm.
Kwa kinyang'ari mshindani huu hapa naona bado utakuwepo kati ya Pyramids na Berkane kwenye kuvutia zaidi, lakini mimi naona hadi mshindi hapo ni Pyramids kwa sababu ya namna ambavyo makombe aliyokusanya mpaka sasa hivi.
Mm. Mm.
Unajua na kombe ukiacha tu la shirikisho, ana la Asia lile alilichukua, alafu ana kombe hili la juzi hapa la wanaita nini ili kombe la kabla ya nani, kabla ya msimu mpya wa Champions League kuanza na Super Cup.
Mm. Mm.
Yana ana makombe matatu ameyachukua ndani ya kipindi cha miezi takriban 4 tu amechukua makombe matatu.
Mm. Mm. Mm.
Na ile kombe sio rahisi, ni la FIFA.
Na ni FIFA unajua yamegawanyika gawanyika mengi yako
Ni FIFA katika mabara matatu.
Hebu tumia.
mabara matatu.
Ni Asia, Afrika, kulikuwa na Asia na Afrika na kuna bara lingine hapo
Kwa mabara kama matatu.
lakini ilikuwa ni kombe la FIFA, ni Intercontinental.
Intercontinental the same.
Mm. Mm.
Unajua watu wanabidi watofautishe. Kuna watu wengi wakafikiri ni ile ambayo kuna UEFA fulani inaendelea sasa hivi kwenye ukanda wa Asia Sema imegawanyika West, East na nini, watu wakawa wanafananisha ni hayo, lakini kama intercontinental.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku ndo highlight ndio hiyo. Ndani ya miezi 4 Pyramids wameshinda takriban makombe matatu.
Mm. Na wachezaji watatu ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora wa mwaka.